Pole kwanza na msiba ambao umekukuta.
Nishapoa kaka.
Okay, kwa sababu tunafahamu pia kwamba kwa ufupi kidogo kwamba wewe Alex wa Machejo ni mtu ambaye uliwahi kufanya harakati kidogo na marehemu H.mbizo.
Ndio.
Unaweza ukamzungumzia marehemu H.mbizo ni mtu wa namna gani?
Ndio. Kwanza marehemu H.mbizo nikisema kumzungumzia kiukweli kabisa, kwanza mimi kifo chake kimenistua, umeshaona.
Ndio.
Lakini jambo jingine tumepoteza mtu, sio msanii tu, tumepoteza mtu. Maana marehemu H.mbizo alikuwa mtu wa watu, unaona, alikuwa vijana wengi, hata vijana wengi wametokea kwenye mikono yake, kwenye mikono yake yeye, unaona, kimawazo, kiushauri, unaona.
Sawa. Sahihi.
Yeye alikuwa sio mtu mnyimifu, alikuwa sio mtu ambaye yani wa kama kitu vya kakaa hivi kimya tu ama ni vipi, unaona.
Sawa. Na mara ya mwisho kuwasiliana na marehemu H.mbizo, unaweza kukumbuka ni lini uliwahi kufanya naye communication ukazungumza baadhi ya mambo mawili matatu kuhusiana labda na game ama labda mambo ya kimaisha kwa ujumla?
Ni muda sana kidogo, ilikuwa ni muda sana, sababu katikati kidogo tulipishana sana kwa sababu ya harakati, mahangaiko.
Yeah, okay.
Lakini ni muda sana sikuwasiliana naye, ni muda sana tuliwasiliana Kinondoni.
Unakumbuka mara ya mwisho kuzungumza naye labda kupitia simu ama live, mliwahi kuzungumza mambo gani?
Yeye aliniambia Alex, sasa hivi mambo yamechange, umeshaona.
Yeah.
Mambo yamechange, muziki tulivyofanya sisi tofauti na unavyofanyika sasa hivi, unaona.
Yes.
Kwa hiyo tukisema tung'ang'anie kwenye njia hizo, unaona, itaendelea kutugia shida, unaona. Lazima tukubali kurudi chini na kuswitch kodi zilizokuwepo kwenye muziki wa sasa hivi ili tuweze kwenda na chingine.
Yeah.
Tusivunjike moyo kwa namna ya jambo lolote, kuangalia tu jinsi tunafanya hivi ili mambo yaweze kwenda. Tuliongea mambo mengi sana.
Okay. Alex wa Machejo, inaonekana kwamba marehemu Mbizo ni mshikaji wako wa karibu sana. Unaweza kutuambia labda kwamba marehemu H.mbizo kama katika muda wote ambao ulikuwa unamfahamu, labda ameacha mke ama labda ameacha mtoto, na una wito gani kwa wasanii wengine ambao labda wanafahamu kwamba marehemu H.mbizo ameacha mtoto au labda kwa mfano kama ameacha mke, alafu nyewe ndio walikuwa washikaji zake, unawapa wito gani kama hayo mambo yapo?
Yaani tu niseme kwa sababu mara nyingi mtu anavyokuwa mara nyingi mtu anavyoondoka kama hivyo, atakiwa msanii anavyoondoka, anavyokuwa ameacha mke, watoto, unaona.
Ndio, ndio.
Mara nyingi kwa ile baada tu mtu akishakuwa ameshapumzishwa pale ndo inaishia hapo hapo. Hata kama mtu atatokea watu wasanii watasema bwana labda hivi tuangalie hivi hivi hivi, inakuwa tu ya maneno tu, lakini bado baada ya hapo siku mbili zikipita tatu, kila mtu anakuwa na mambo yake, watu wanasahau.
Yeah.
Lakini ni jambo la kuliangalia sana hili na la kuliangalia sana katika mazingira hayo, kwa sababu hao watu anaowaacha walikuwa wanamtegemea yeye na yeye ndo anakuwa hayupo sasa, na misingi yenyewe bado ilikuwa haiko sawa.
Hey.
Ina maana kama kuna umoja ule unakuwa upo imara, basi ule umoja imara at least unakuwa unaangalia vitu kama sana sana mtoto,
Yeah, of course.
sana sana watoto, kwa sababu mama mke kama mke saa yote, hata wewe ukiwa mzima anaweza akawa sio kwako.
Okay.
Sana sana watoto, yani kwenye hilo hapo tu ni waombe wasanii wenzangu, unaona, kuliangalia sana, sio kwa Mbizo tu, hata kwa mtu, kwa msanii mwingine yoyote, unaona, sana sana watoto kwa hivyo basi,
Ndio, ndio. Yes. Alex wa Machejo, yes.
kwa sababu na wao kwa kitendo tu cha kuwa karibu nao au kuonea, watafeel kwamba baba bado kama vile yani baba tu hatumuoni, lakini kuna baadhi ya watu kuna ule ukaribu tunaoupata, basi kama kuna amani fulani ipo yani.
Alex wa Machejo, swali la mwisho kabisa, unaweza kukumbuka au unaweza kutuambia kidogo kwamba kwa mara ya kwanza Ulikutana naye wapi H.mbizo, au labda movement zenu za kutafuta fame na kutafuta mkate, ugali na samaki kwamba zilianzia wapi na vitu kama hivyo?
Mimi mara ya kwanza kabisa na kukutana na H.mbizo ilikuwa Mwananyamala, umeshaona? Ilikuwa Mwananyamala kwenye makao makuu ya bendi ya Toti Plus.
Muda kidogo Toti Plus.
Muda kidogo kwa sababu babake mzee Mbizo, unaona? Na mtu ambaye alikuwa ananisimamia, ananiongoza mimi kwa kipindi hicho ninachokiongea.
Ndio.
Walikuwa marafiki sana, anaitwa Said Mdoe.
Okay, yeah. Sahihi.
Said Mdoe alikuwa marafiki sana. Kwa mara ya kwanza kabisa mimi namjua H.mbizo ilikuwa Kinondoni, ilikuwa Mwananyamala pale, kulikuwa kuna tamasha fulani, ndio kwa mara tunakutana pale.
Okay.
Unaona, na kutokea hapo kidogo damu zetu zikawa zinaendana, basi ikawa tupo karibu, natokea show wapi Magomeni Valentine, sawa, naenda wapi hivyo, unaona, ikawa tunatembeleana Magomeni, mtu kwao kule kwa Binyau, unaona, yani hivyo.
Alex wa Machejo, nashukuru sana kwa time yako na namuomba Mungu ametie nguvu kwa ajili kutokana na kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia kwa ajili ya kumpoteza ndugu yetu H.mbizo.
Ndio.
Asante sana.
Nashukuru Mungu atufanyie pesa sote kwa pamoja.
Huyu ni Alex wa Machejo aliyekuwa rafiki wa karibu sana na hayati Hamis Mbizo maarufu kama H.mbizo. Usahau kusubscribe kisha alama ya kengele, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa MC Mr Focus, mpaka wakati mwingine.